Kwenye swala la uzazi, nyani hubeba mimba kwa muda wa miezi 9 kama binadamu, ambapo hujifungua mtoto mmoja. Lakini ulishawahi kujiuliza kwa nini kima hubeba watoto wao mbele?
Uzazi wao wanavyoishi, wanavyopata watoto ni kama tu kwa vile binadamu. Chukua miezi 9, anazaa mtoto mmoja ambaye yule mtoto anavyokuwa anamlea na muda mwingi anapenda kumweka huku mbele kwa ajili ya usalama zaidi, ambayo hiyo inamsaidia hata kama pale anapokuwa yuko hatarini, yuko tayari kujitolea kumlinda mtoto wake kuliko yeye mwenyewe. Kingine, wanavyokuwa wanaishi kwenye family ambayo inakuwa na group, yani na idadi kubwa ya wao ambayo inaanzia hata 20, 10 hivi, ambayo familia iko tayari kwa kutunzana wao kama wao, wanashirikiana katika malezi. Endapo kama mmoja wa familia yao amezaa lakini akaweza kutoweka baba au mama, mwingine ndo anachukua majukumu ya kumlea yule mtoto ili kuhakikisha anakuwa katika sehemu salama na makuzi yaliyo mema.
Wanyama hawa tofauti yao ni sifa ndizo ambazo huwatofautisha. Ni kwa namna gani tunaweza kuwatambua? Mtaalamu atatuambia aina mbalimbali za nyani na namna zinavyotofautishwa.